Jamvi Online TV hapa tuko na diwani wa kata Mbweni kupitia Chama cha Mapinduzi, Singo Mohamed Mtambalike, ama kwa wengi wanavyomfahamu Richie Richie. Habari yako Mheshimiwa Diwani?
Salama, habari.
Salama. Kwanza hongera kwa kuchaguliwa na wanambweni kwa kuamini kukuchagua kwa diwani wao.
Nashukuru sana sana dadangu. Yeah.
Tumeona hapa ameapishwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia nyinyi madiwani mmeapa, zimeteuliwa kamati mbalimbali kwa ajili ya kusimamia kutekeleza miradi. Na kama sijakosea kuna kamati ambayo umeteuliwa.
Ndio. Ndio.
Ungewaelezea watazamaji ni kamati gani na ipi hasa mipango yenu ambayo mnaenda kuanza nayo ili kuhakikisha kwamba miradi ya kimaendeleo iliyo katika jiji la Dar es Salaam inatekelezwa kwa ufanisi.
Well, sisi kama madiwani wa jiji, lakini kwanza kabisa nianze kwa kushukuru wakazi wangu wa Mbweni, wapiga kura wangu kwa kunichagua kuwa diwani wao, lakini pia imempendeza Mungu mimi tena kupata fursa nyingine ya kuwa diwani wa jiji. Lakini katika majukumu ya diwani wa jiji, kamati yangu kubwa niliyoingia ni ya huduma za jamii. Jamii ina huduma nyingi sana inazozihitaji. Lakini kizuri kuliko vyote, nimekuwa mwenyekiti wa huduma za jamii katika kamati yangu. Sasa pale katika kamati ndio kuna shughuli. Sisi kama sisi wote na kamati zetu, kama tulivyoahidi au tulivyoapa, tutahakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi zaidi kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata huduma zilizo bora na kwa wakati. Yes. Dar es Salaam kuna shida sana sana ya takataka, watu wengi wanajua. Lakini hili kwa uharaka mno linakwenda kuisha, kwa sababu pamoja na wenzangu niliochaguliwa nao katika kamati yangu tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunaunda namna nzuri ya kuhakikisha kwamba upungufu wa taka unakwenda kwa kasi sana hapa Dar es Salaam.
Huduma za kijamii ziko nyingi. Nyinyi hasa mmepanga kuanza na huduma gani ambayo mtaipa kipaumbele?
Kweli kubwa linalowasumbua sana watu ni miundombinu na taka. Hivyo kwa haraka sana tutaanza navyo. Yes.
Tukiachilia mbali kwamba ni diwani wa jiji, ni diwani wa kata ya Mbweni. Kwa utakuwa unatumikia jiji, lakini pia utakuwa unawatumikia wananchi wako wa kata ya Mbweni. Katika kata ya Mbweni, wakati unapita kuomba kura, na imani uligundua matatizo mengi na umeshachaguliwa, umekuwa diwani na ushaapishwa sasa. Nini ahadi yako kwa wananchi au wakazi wa kata ya Mbweni?
Well, Mbweni tuna kero nyingi sana. Tuna kero nyingi sana, lakini za msingi cha kwanza ni mafuriko kwa Mbweni nzima kwa ujumla. Lakini pale kwangu Mbweni nina maeneo tofauti. Nina eneo la JKT na Malindi Estate ambalo wao sana ni primary school na huduma ya afya, sio zahanati, ni huduma ya afya. Lakini pia soko tunahitaji, lakini tuna vipaumbele sana primary school na huduma za afya. Lakini ukija Teta tunahitaji sana primary, soko tayari tunalo. Umeona? Ukija Mpiji tuna soko tayari tunalo, sekondari tunayo. Tunahitaji sana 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 primary school kwa haraka mno na vitu vingine, lakini sasa tuna vipaumbele. Lakini ukija Teta pale alhamdulillah tuna sekondari nzuri nzuri sana, lakini sasa hatuna primary school. Ndio unajua Mbweni hapo wamenisahau. Kila ninapogusa primary school ambayo ndio msingi wa wakazi wa Mbweni, na mji wa Mbweni tofauti na zamani, sasa hivi umeshaanza kujaa nyumba zote zinaishiwa na watu. Kwa hivyo swala la primary school na huduma za afya ni la haraka haraka sana. Lakini miundombinu Mbweni imekuwa ni sehemu ya mafuriko, hili nitapambana nalo kwa haraka mno.
Wewe tunajua kama sasa hivi ni mheshimiwa diwani, lakini Watanzania wengi tulikufahamu kupitia sanaa ya maigizo na filamu Tanzania. Sasa hivi umekuwa diwani wa kata Mbweni, lakini pia umekuwa diwani wa jiji Dar es Salaam. Sanaa utaitupa mkono kidogo, utakuwa busy kuwahudumia wananchi ama bado utaendelea kuitumikia sanaa?
Sanaa siwezi kuiacha, lakini diwani yoyote ni lazima awe na shughuli anayoifanya ya kwanza. Ya kwangu mimi ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu. Hiyo ndio huduma. Bila kuwa na shughuli ya kufanya, chama changu cha Mapinduzi hakiwezi kukupitisha kwenda kwa wananchi. Utauza viwanja vya watu ili ule, utafanya rushwa rushwa ili uishi. Ni lazima uwe na shughuli ya kufanya. Lakini ukiacha kwa kingine kusema nimeingia kwenye siasa, mimi tangu chipkizi niko Chama cha Mapinduzi. Mazoezi yangu yote ya uigizaji, vikundi vyangu, sehemu nyingi nilizopitia ni sehemu za CCM nikiwa kiongozi wa vikundi. Ina maana nilikuwa kada, wakati huo huo naigiza. Ila kuingia huku ni watu tu wanaona kama sasa mimi ndo nimeanza siasa, wakati mimi ni mwigizaji, kumbe mimi ni mwanasiasa kabla ya kuanza uigizaji. Huku ndio nyumbani kwetu na Chama cha Mapinduzi ndio chama changu, na tutahakikisha kwamba tunakimbizana kwa pamoja na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya muhimu Kwa wananchi wetu wa Tanzania, ili mradi tu taifa letu liende kuwa juu juu na tukue kwa haraka kiuchumi.
Katika kumalizia, umetueleza kwamba wewe ulianza uigizaji kabla ya kwenda kwenye siasa. Umeshakuwa mwigizaji nguli, au ulianza siasa kabla ya uigizaji, so ulishakuwa mwigizaji nguli hapa nchini na sasa hivi ni kiongozi.
Nilianza siasa kabla. Yeah.
Unawakilisha matatizo ya wanakazi wa Mbweni na Dar es Salaam kwa ujumla. Ukiwa sasa kama kiongozi, kuna vijana ambao wanatamani kuingia kwenye sekta ya uigizaji. Ukiwa kama kiongozi na ukiwa mwigizaji nguli, utawasaidia au utawainua vipi vijana hao?
Well, swala la kusaidia vijana ni la kwangu, kwa sababu ukiacha kuwa mimi ni ya vyeo vyangu vyote hivi, pia mimi nimeteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Baraza la Sanaa la Taifa, nikisaidia wasanii wote, si waigizaji tu, wachongaji, wachoraji, wa kuimba, wa kucheza ngoma na kadhalika. Mimi ni mwakilishi wao kutoka serikalini. Kwa hivyo huko ndio kwangu napambana, na asingekuwa JB bila kuwa mimi. Ndio nilomtoa JB, Rose Ndauka, Vincent Kigosi ndio nilompa jina, yupi Yvonne Cherrie, Mona Lisa mimi ndio nilompa jina. Kwa hiyo ni kuendeleza tu pale. Nilianza zamani hayo mambo na sasa ninaendeleza.
Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani, sikuache uendelee na majukumu yako.
Yeah. All right, nashukuru sana. Asante.
Sana. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyu alikuwa ni mwigizaji Richie Rich, lakini pia kwa sasa hivi ukiachana mbali kwamba ni mwigizaji, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mbweni hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia amechaguliwa ama ameteuliwa kuingia katika baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ameongelea mengi kuhusu siasa, lakini pia ameongelea mengi kuhusu uigizaji. Pengine mimi na wewe tulikuwa tufahamu kwamba yeye ndio alioingiza kwenye sanaa waigizaji Ray Kigosi, Mona Lisa, JB na wengine wengi ambao amewataja. Mimi jina langu naitwa Betsheba Wambura, nikusihi uendelee kufuatilia Jamvi Online TV kwa vipindi vyote vya kisiasa, kiburudani, kimichezo na kibiashara. Nyuma ya kamera kwa upande wa picha simama Mesford Munuo. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa yote yanayoendelea hapa Jamvi Online TV.